Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe tamu sana, yani snack ya saa 10. Pia kama utaipenda hii recipe usisahau kulike, manake katika kulike ni mojawapo ya kunisaidia ama kusaidia hii channel. Na kuhusu sauti yangu msijali, ni mafua kiasi, lakini lazima niwaletee recipe hapa ili na nyinyi muweze kupika nyumbani. Na inshallah pia Ramadhani nitakuwa na post kila siku, Mwenyezi Mungu akiniwezesha. Tuombe uzima na afya njema. Kwa mahitaji yetu ya leo tutahitaji viazi na nimetumia nusu kilo. Utavichambua maganda, utavikatakata kama nilivyokata zangu ama vyangu. Alafu utaweka maji, yani yasijae sana, yapite viazi kidogo. Alafu weka chumvi, chumvi kama kijiko kimoja cha chai. Tunaweka chumvi kwa sababu ya ladha. Chemsha viazi vyako, kisha ona vimewiva, zima, chuja maji, alafu utaanza sasa na step ya pili. Na hakikisha wakati unavimash viko moto, moto sana. Unaweza kutumia chochote kumash viazi vyako hadi viwe unga unga vizuri. Na baada ya kumash viazi vyako utaweka oregano ama mixed herb kijiko kimoja cha chai, na utaweka pilipili manga nusu kijiko cha chai. Hiyo oregano ama mixed herb kama hauna utatumia dania tu, na kama zote bado hauna utatumia pilipili manga peke yake, ambayo pilipili manga tumeweka kijiko nusu cha chai. Alafu hiyo ambayo nimeweka ni mozzarella cheese. Kama una cheese ya aina yoyote unaweza kuweka, lakini sio lazima kabisa. Bila hii bado unaweza kupata snack yako tamu tamu sana. Kwa hivyo kama uko nayo utaweka na utaendelea kuchanganya kama ninavyofanya mimi hapo. Uchanganye vizuri sana. Na pia unaweza kusema ukajaribu mara mbili, yani mfano ukajaribu nusu ziwe hazina cheese na nusu ziwe ziko na cheese. Utaona pia tofauti hakuna, lakini utamu pia ni ule ule. Alafu utaweka cornstarch ama cornflour vijiko 4 vikubwa. Kwa hivyo kama hauna cornstarch unaweza kutumia mchele, unga wa mchele vijiko 4 vikubwa. Na tunaweka hiyo unga wa mchele ama cornstarch kwa sababu viazi vyetu viweze kushikana vizuri wakati tunachoma, visiharibike sana. Baada ya kuchanganya vizuri, utatoa mchanganyiko wako uweke hapo chini ama kwenye chombo chochote kile ambacho yani surface yoyote ile ambayo utatumia. Utaanza kuchukua donge dogo dogo huku ukitengeneza shape kama hiyo yangu, shape kama ya kababu. Lakini pia unaweza kufanya shape ya round vile unavyopenda. Na hizi ni tamu kushinda chips. Utafanya hivyo hadi zote, na hakikisha iko smooth kabisa, yani natumai mnanielewa, iwe imekazika sana kama hiyo yangu, yani ikuwe firm, isikuwe nyembamba sana na isikuwe nene sana. Kwa hivyo kuwa makini sana wakati unatengeneza shape yako. Natumai hapo mmenielewa. Na tafadhali kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukicomment mimi nitajua umekuja na pia umependezwa na kile nilichokipika.
Baada ya hapo utaziweka kando. Zangu ni hivyo zilivyo, ziko yani ni kadhaa, mnaweza kula kama watu watatu hivi, watu wanne. Utabandika mafuta yako kwenye moto na hakikisha yanapata vizuri. Ukiweka mafuta yakiwa baridi zinapasuka zote hapo ndani. Kwa hivyo hakikisha wakati unaweka mafuta yamepata vizuri sana, unaweka unageuza geuza na unatoa. Usitake mambo makubwa ama mambo mengi. Ukitaka mambo mengi basi zitamumunyika hapo ndani zote na hautapata utamu wowote. Mtaona tofauti na kadri zinavyokaa sana motoni zitapasuka pasuka. Kwa hivyo usizubae, hizi ni ukiweka unakuwa macho, unageuza geuza, ukiona tu zimetokea rangi kidogo unaanza kuzitoa. Kama mnavyoona hapo kuna baadhi zilipasuka, lakini hata si hoja hiyo. Kwa hivyo zako zingine utaendelea kuzitengeneza, yani kuzikaranga kama tulivyokaranga za kwanza. Alafu utazitoa, unaweza kuchochea na chochote kile unachopenda. Leo mimi nimetumia chili sauce kuchochea snacks zangu. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama mnavyoona mwenyewe hapo ndani, yani ziko.